Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Kuna maswali ninayo hapa mezani. La kwanza linasema hivi: je, kupiga picha ni haramu au picha inayokatazwa ni ile inayochorwa na mtu kwa mkono wake kuhusu kiumbe chenye roho au kuchora masanamu? Kwa kweli ya masala yanaomba kubainishwa kwa uzuri, kwa sababu haya masala ya picha kwa siku za leo watu wamegawanyika vipengele viwili. Kuna watu wanaikazia sana picha mpaka wamekurubia kukufurishana, na kuna watu wanarahisisha sana picha, utazani kwamba ni maji ya kunywa. Lakini acha sisi tuwe wasatan, tuwe kati kwa kati na tuchambue maswali haya. Haya, tuchambue masuala. Kwanza, picha imegawanyika vipengele viwili. Picha imegawanyika vipengele viwili. Yaani masala nataka niyaweke kwenye usawa, inabidi watu wanifate vizuri kwa utulivu, niyazungumze na mapana yake na dalili zake. Picha inagawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza, picha ambayo iko na roho, yaani kupiga picha kitu cha roho kama mwanadamu, mnyama, jini, malaika. Na kipengele cha pili, kupiga picha kitu ambacho hakina roho. Tuanzie kipengele cha pili, kupiga picha kitu ambacho hakina roho. Ulama wametofautiana kwa hilo, na kabla ya kutofautiana kwa hili, izingatiwe kwamba kitu ambacho hakina roho ndanimo kuna vipengele viwili. Pateni vizuri ya masala yako na vipengele vingi, mtu anastahili kuwa na utulivu, ila utanikosa yenye nilikuwa nazungumzia, utakuwa kama uko nasikia story za kale. Kitu ambacho hakina roho ndanimo kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kitu ambacho hakina roho kimethibiti, ambacho hakikui, hakibadiliki, na kitu ambacho hakina roho kinakuwa, kinabadilika. Mfano, wa bilmithali yattadhihu almaqal, kwa mifano maneno hufahamika. Kitu ambacho hakina roho hakikui, kama nyumba au gari au msala au karatasi na vinginevyo. Hichi kipengele ulama walikubaliana wote kwamba inajuzu kupiga picha hicho kitu. Yaani maana mtu kutengeneza kupiga picha ya nyumba, ya msikiti, ya gari, walikubaliana ulama wote kwamba ni ruhusa, hamna tatizo. Haya, kitu ambacho kinakuwa hakina roho lakini kinakuaga, mfano kama mti au mimea. Hizi picha hizi, yani mtu kupiga picha mti unakuwa unaenda unakuwa, au mimea, hukumu yake ni ipi?
Pako khilafu ndogo katika masala. Wengi katika ulama wanasema inajuzu kupiga picha hicho kitu, lakini kuna wenye wanakataa, wanasema kwamba haijuzu, kama Alimamu Mujahid katika matabiin, huyu ni tabii mkubwa katika wanafunzi wa Ibn Abbas, anasema kupiga picha mti au mimea au kitu chochote ambacho kinakuwa hakina roho ni haramu, na iko na ushahidi wake Sheikh. Ushahidi wake ni hadithi ya Mtume. Katika hadithi ya kukataza kupiga picha alisema Mtume, fayakhluqu habatan wa yakhluqu sha'iratan au yakhluqu dharratan. Watu wenye kupiga picha, mtu anapiga picha kana kwamba ameumba mbegu au ngano au muhindi, ataadhibiwa. Akasema hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kupiga picha kitu ambacho kinakuwa ni haramu. Lakini wengi katika ulamaa wanaona kwamba hiyo sio haramu, na ndio kauli ambayo ina nguvu. Ulamaa wengi wanaona kama inajuzu kupiga picha jua, bahari, mwezi, mto, mimea, miti, hamna tatizo. Ulamaa wengi wanasema hivyo, na hii kauli kwa kweli ndio kauli sahihi na nguvu. Na hii hadithi sahihi ambayo amestadili kwayo Mujahid katika ulama wakubwa kitabina, tutamjibu aje? Tunasema kwamba hiyo ni mfano Mtume alikuwa anapiga sallallahu alaihi wasallam, na pako hadithi ambazo zinaonyesha kwamba maksudi ni kitu chenye kiko na roho. Tutakuwa tumemaliza hicho kipengele cha kupiga picha vitu ambavyo havina roho, na tumezungumzia kama vimegawanyika vipande viwili. Tunaenda kwenye kipengele kingine, kupiga picha kitu ambacho kina roho. Na kitu ambacho kiko na roho, haya masala yako aina nne. Tutazungumzia aina nne kwenye sheria. Aina ya kwanza, kutengeneza picha ya kitu ambacho kiko na kivuli, picha ya kitu ambacho kina kivuli, yani mfano kama sanamu, yani kitu, picha ambayo ni kitu kimesimama, kitu kiko hapo kimesimama, yani ukatengeneza picha ya kitu kimesimama kiko na roho. Mfano ukatengeneza sanamu ya mtu, sanamu ya farasi, sanamu ya mnyama, ya ng'ombe, hiyo ni haramu biitifaqi ulama, na ulama walikubaliana hilo kama ni haramu. Kutengeneza kisanamu haramu, na ushahidi wa hilo ni hadithi sahihi, hadithi sahihi kabisa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim katika hadithi ya Aisha, anasema Mtume, inna ashaba hadhihi suwar yu'adhabun wa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, wenye kupiga picha wataadhibiwa siku ya Kiyama na wataambiliwa vipeni uhai vile ambavyo mumeumba. Na bila shaka hapa ni kisanamu, kwa sababu kitu ambacho kimewekwa kwenye nguo au kwenye karatasi hakiwezi kusema kwamba kimeumbwa, bali kimechapwa. Kwa hiyo maksudi ya hadithi Ni vitu ambavyo vimetengenezwa viko na kivuli. Lakini pako istithna hapa, pako vitu ambavyo viko na kivuli vya roho vimerahisishiwa watu kufaidika kwavyo, kama vipopi vya watoto. Vipopi vya watoto inajuzu kuvitumia, na ushahidi wa hilo ni hadithi sahihi, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, walipokuwa safarini, upepo ukapeperusha kwenye kipandwa cha Aisha stara iliyokuweko, Mtume akaona vipopi, akamuuliza Aisha nini? Akasema vipopi vyangu nakuwa nachezea. Akaona katika vile vipopi pako farasi iko na mabawa. Tukafaidika kwamba kipopi ambacho kina sura ya mtu, sura ya mnyama ni ruhusa, kimerahisishiwa. Lakini kuna baadhi ya ulama wamekazia na ili wakasema na kipopi hakikubaliki. Tena ulama katika mashehe wetu, katika walimu zetu ambao tunawapenda, lakini hadithi ya Mtume ni hoja na ni ahabu ilaina minhum. Hadithi ya Mtume tunaipenda zaidi kuliko wao na tunaitanguliza kuliko wao. Wal haqu akbaru min kulli ahad, japokuwa ni ulama wakubwa, lakini haki ni kubwa kuliko kila mtu. Kwa hiyo tunaona kwamba inajuzu kutumia vipopi, kumnunulia mtoto wako kipopi cha mtu, cha farasi, chochote utakacho. Almuhimu tu kisiwe kikubwa, saddun lidharia ashirki, ili tuziwie mlango wa watu wanaweza kufikia kwenye shirki. Tuendelee vipengele vingine kwenye sauti. Hadithi ya kukataza picha yenye picha ya kisanamu, atakayetaka kuitafuta itaipata kwenye Sahih Muslim, hadithi namba 2107. Kipengele cha pili cha picha, picha ambayo haina kivuli. Sikia, picha yenye kivuli kama picha ya kuchora kwenye karatasi au kuchora kwenye nguo. Hiyo ni picha ambayo haina kivuli. Ulama wametofautiana katika hiyo picha hiyo. Ulama walitofautiana katika hiyo picha. Kuna wenyewe wanaijuzisha, kuna wenyewe wanaiharamisha. Mfano, unamchapa mtu kwa mkono wako, unamchapa kwa mkono wako mtu kwenye kivuli, kwenye karatasi, unamchapa jicho, pua, mkono. Kuna ulama wanajuzisha hilo, na wako na hadithi sahihi alipokea Imam al-Bukhari. Mtume alipokataza picha alimalizia akasema illa raqaman fi thawb au illa raqaman fi thawbin. Yani maana yake Mtume akasema picha ni haram isipokuwa picha ya kuchora kwenye nguo. Hiyo ni hadithi. Lakini ulama wengine na ndio wengi wakasema hapana, na hiyo picha inaharamishwa. Inaharamishwa. Kwa nini? Kwa sababu zilikuja dalili zingine nyingi tu, nyingi za kukataa picha, hata ikiwa kwenye nguo na kwenye karatasi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha hizi hadithi nyingi sana kwa hii hadithi moja, na huenda hii hadithi moja inaweza kuwa ni mansukh, imevutwa na hizi nyingi. Chukua mfano wa hadithi tu moja, ni ziko nyingi, lakini chukua mfano tu wa hadithi moja inayokaripia picha kwenye nguo au kwenye karatasi. Hadithi ya Aisha katika Sahih Muslim, hadithi ya 200 1000, hadithi ya 2107. Aisha anasema, mmoja katika wapokezi wanapokea hadithi kutoka kwa Aisha, tena somo nyingine ni Al-Qasim, anasema Aisha amenihadithia kwamba nasabat sitran fihi tasawir, siku moja aliweka pazia kwake ilikuwa na picha. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanazaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia akaiondoa akaitoa. Aisha anasema faqata'tuhu wisadatayn, ile pazia nilikuwa nachukua nikaikata vipande viwili. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam talawa na wajhuhu, uso wake ulibadilika kuona ile picha. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha mtu unapomwona mke wako anafanya kosa inabidi ubadilishe uso. Uso wa Mtume ulibadilika, na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba picha ina hatari. Kwa hiyo dalili inatuonyesha kwamba na picha ya kwenye nguo, kwenye karatasi ni haram, yenye ilichapwa kwa mkono, ilichorwa kwa mkono. Lakini ikiwa picha imekatwa vipande viwili, hiyo inarahisishwa. Ikiwa picha imekatwa vipande ambavyo haiwezi kaishi, yani maanake kitu ambacho jinsi unavyokiona jinsi kilivyokata haiwezi kuisha. Mathalan umkate mtu kwenye kichwa, picha baki ni kichwa mpaka kwenye kifua, mfano mtu hawezi kuishi kichwa na kifua, hiyo inarahisishiwa, hiyo ni rahisi, mtu anza akaitumia. Ushahidi wa hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alayhi alipoingia akaona pazia iko na picha. Aisha anasema ameikata vipande viwili. Haya, kipengele kingine cha picha, picha ya fotografia. Hizi picha za leo, picha ya fotografia au ya kamera. Hii picha wametofautiana ulamaa. Kwa nini? Kwa sababu hii picha haikuwaga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ulama wa leo, ulama wa sunna ambao naakhudhu minhum, tunachukua kutoka kwao, wametofautiana. Miongoni mwao kuna wenye wanasema kwamba ni haramu, haina tofauti hii ya fotografia na ya kamera na zile za zamani, kama Imamu Al-Albani, Imamu Ibn Baz Allah warahim, na wengineo katika ulama wengi wa sunna wa leo, shibu al-jumhur, yani maana kana kwamba ni jumhur ya leo katika ulama wa sunna ambao nahfadhu minhu, ambao tunachukua kutoka kwao. Na kuna baadhi wameirahisisha, wameijuzisha, wakasema hiyo ya fotografia haina tatizo, kama Imamu Ibn Uthaymeen na wengineo katika ulama wameirahisisha hiyo picha. Na Ibn Uthaymeen ametawil masala kwa urefu sana kwenye kitabu chake cha Sharh Riyadhus Salihin, kuonyesha kama hiyo picha ya fotografia haina tatizo wala haingii katika picha ambayo imelaaniwa. Yani mtu akipiga picha ya fotografia huyo haingii katika hukumu. Akatoa pumzi nyingi Ibn Uthaymeen katika masala kwenye Sharh Riyadhus Salihin, akatoa na hoja za kiakili fulani fulani. Tuchukue tu hoja takriban mbili. Akasema hoja ya kwanza, idha taamalta an-nass wajadta annaha la tadkhul lianna alladhi yusawwir suratan fotografiyatan la yusawwir fi al-waqi' غاية ما هنالك أنه يلقي هذا الضوء الشديد على جسم أمامه أو أمامه فيلتقط صورته في لحظة. Hiyo ndio hoja ya kwanza ametoa. Anasema ukichunguza dalili vizuri utaona kwamba mwenye kutumia picha ya fotografia huyu hakupiga picha, bali tu ni maana alichukua, alihamisha yani mwanga, alihamisha mwanga kuutoa huku kuupeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa sababu hii picha ya fotografia ni wewe tu kugusa tu pap, tayari picha ishajitoa. Tofauti na hii picha ya kutumia mkono, unachukua wakati uko unachapa jicho, kichwa, pua, sikio, iko tofauti.
Hiyo ni hoja yake nyingi, hoja yake ya kwanza. Na hoja yake ya pili akasema kuonyesha kwamba hii ya fotografia sio picha, hata kipofu anaweza kaipiga picha. Ni kumwelekeza tu, elekeza huko, anafyatua picha. Sasa haoni kama sio picha hiyo. Na hoja yake ya tatu akasema mfano wa hii picha fotografia ni mfano wa kopi. Mtu alikuandikia barua, kisha ukachukua ile barua ukaenda ukaipiga kopi. Hautasema kwamba mtu aliandika barua kwa mkono, kisha ukafanya chukua ile barua ya mkono ukaenda ukaweka kwenye ala ya kupiga kopi, ikapigwa kopi. Hutosema kwamba hii kopi ndo yale, yani manake ndo yale maandishi ya huyu jamaa. Tofauti. Hautasema huyu ule jamaa aliandika katika hii karatasi ya kopi, hutasema ameandika. Ndio anataka kusema hivyo. Ukipiga picha hutasema ni picha mtu alipiga. Mtu akipiga picha kwa hii ala, sio kama ndio alichapa, bali ni kama taswira, kama kopi. Na hii hoja ya tatu ina nguvu kweli. Na miongoni mwa ulamaa wengine wakasema ni haramu nayo ya fotografia. Wakatoa hoja nyingi, lakini tuchukue moja ya nguvu kwa kweli. Albani ameizungumzia. Albani anasema tunawashangaa watu ambao wanasema kwamba picha ya fotografia haingii katika uharamu, inatofautiana na picha ya mkono. Tunauliza hivi, haya, mtu alichapa picha ya mkono na mwingine akapiga picha ya fotografia, tukatundika kwenye kibambazi, inajuzu haijuzu? Jibu ni kwamba haijuzu. Katika hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aliaidiana na Jibril. Jibril hakuja. Mtume akashangaa, Jibril akaja anavunja ahadi ni aje? Kumbe alikuwa kambwa. Kalipotoka tu Jibril akafika naingia. Alipoingia Mtume akamuuliza, mbona umekawia kuja na wewe amvunjaji ahadi mtu malaika uvunjaji ahadi? Ndio Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi wa malaika hatuingiaji kwenye nyumba ambapo ndani mpako mbwa au picha. Na hiyo bila shaka ni picha ya kutundikwa. Picha ya kutundikwa malaika waingie. Sasa ikiwa ni ya fotografia, ikiwa ni ya mkono, hawaingii pote. Yote si umetundika. Hapo kipicha. Na kuna baadhi ya watu wamesubutu wakasema kwamba hiyo ambayo ukitundika fotografia wa malaika haiwaziwi wa malaika kuingia. Kuna baadhi ya watu wamesubutu wakasema hivyo. Lakini kauli yao iko na tanakudi na mgongano mkubwa sana wa kiakili. Na huu mgongano ni huyu. Kuna watu wanajua kuchapa leo kwa mkono, anachapa kwa mkono utasema ni fotografia. Sasa itatulazimu kila tukiingia kwenye nyumba tukiona picha itabidi tuulize, hii picha je, ni ya fotografia au ni ya mkono? Kwa nini? Kwa sababu ni ya mkono inafanana na fotografia. Mtu akituambia ni ya mkono tuambia itoe. Akituambia ni ya fotografia tuambie ibakize. Ni vitu havisikiliziki kwenye akili hata kidogo. Kwa hiyo ni picha moja. Kwa kauli sahihi katika hizi kauli ni kwamba picha hata ya fotografia sio nzuri. Lakini sasa hii picha ya mwisho ya fotografia wametofautiana kwa ulama. Sio vyema kuikazia kama jinsi tunavyoona baadhi ya vijana wanaikazia kweli mpaka utazama kama ni shiriki katika shiriki. Mpaka baadhi ya vijana wengine washatengeneza magrupu yao, makundi yao ya WhatsApp, ukiona picha wanakupangua na kupiga konongo hata ukiwa uko na faida za aje. Yaani tuseme kama ni picha ni jambo ambalo hii picha photography utasema kama ni ile jambo ambalo mtume alikuwa anakusudia lile ile. Lakini picha iko na tofauti, iko na maneno marefu. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba isikaziwi sana. Mtu mwenye atakinaika kwamba ni haramu, basi akinaika kwa kauli yake, asimlazimishe mwenye amekenaika kama ni halali. Na sisi tunasema tena kwamba hii picha ya fotografia mtu akihitaji ni ruhusa kabisa kuitumia, ni ruhusa ukihitaji. Na hoja katika hilo ni hoja mbili niko nazo.
Hoja ya kwanza ya kiakili, nyinyi hamuoni mashehe wanapita kwenye TV, si picha hiyo, ma CD wa watu wanafaidika sana. Na hao mashehe ambao wameharamisha picha wamerahisisha baadhi yao kupita kwenye TV na kupita kwenye ma CD. Na hiyo ni picha. Imamu Albani kuna CD zake, Imamu Ibn Baz kuna CD zake. Walikuwa wanapita kiasi fulani, japokuwa kuna maneno ambayo yamenukuliwa kwa Ibn Baz kwamba yeye alikuwa hajui kama wanakuwa na makamera. Lakini kamera leo ni kitu ambacho la mahida anhu, hauwezi ukaenda mbali nacho, hasa hasa ukiwa ni shehe ambao wa jamii, mfano kama uwe mufti, hautakosa kwenye kamera. Itakulazimu ima uache umufti au uingie kwenye kamera, au uingie kwenye kamera. Na mtu matakazia atasema mimi nitaacha umufti kwa sababu ya kamera, wallahi itakuwa imeenda pabaya sana. Kweli alikazia sana. Wewe uone picha ya passport, ya vitambulisho, si mnajihusisha, mnazijihusisha. Kwa nini? Kwa sababu zimehitajika. Na Mtume swalla sallam, hiyo ni hoja ya kwanza ya kiakili. Hoja ya pili ya dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa picha ya mchumba wake Aisha radhiallahu anha. Ukifungua kwenye vitabu Sahih Bukhari, Sahih Muslim, tuchukue riwaya ya kwenye Musnad Ishaq bin Rahawayhi, ndio iko wazi kidogo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Aisha baada ya kumuoa, urituki qabla an atazawwajuki qabla an atazawwajaki marratayn raaitu almalaka yahmiluki fi saraqatin min harir. Hey Aisha, kabla sija kuoa nimewahi kukuona mara pili, malaika nakuleta kwenye kitambaa cha hariri, picha yako, picha ya Aisha. Pako riwaya inaonyesha kwamba ilikuwa ni kwenye usingizi, na pako riwaya kwenye Tirmidhi na kwenye Musnad Ishaq bin Rahawayh kama ilikuwa sio kwenye usingizi. Na leo pako vijana ambao wamekazia sana dini mpaka wakajinyima. Na kijana anampata mchumba yuko mbali naye, anamkatalia ule mchumba asimtumie picha, anamwambia nitajikujia mimi kukuona. Anafunga safari anamfuata ule mchumba. Akakazia dini, akajiuzi. Ndio maana Mtume akasema swalla sallam, yeyote atakayekazia dini itamshinda. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba haya mambo ya picha, hasa ya fotografia, mtu akihitaji sio vibaya itumie, lakini vizuri sana mtu ni kujiweka nayo mbali. Mtu akiweza kujiweka mbali na picha sawa, na mtu akihitaji itumie kwa ushahidi ambao tumeutoa, hasa hasa picha ikiwa ni kipande au ikiwa ni mchumba wako, anapiga picha na kutumia, unamuona, na Allah anajua zaidi.